Kwenye za ndani kabisa Juma. Kwa hiyo hapo tutayarishe Panado au unataka kuipotezea?
Ipi? Hii ipotezewe. Hii imekaa
Imekaa vibaya vibaya Jamani.
imegongolewa sana misumari. Mimi siwezi jamani, napata shida.
Ila kwa nini wanawake hawajiamini? Unajua tatizo ni kutokujiamini.
Dida! Dida.
Juma, si mambo yangu tu najisemea mwenzi. Mdomo koma we.
Dida hapana.
Mdomo, chukua soda unywe.
Eh?
Kule kwingine Baba Jeni bye bye.
Wewe mbona usikiki?
We nawe nini we? Mbona wewe?
Ah, ulikuwa huja nani?
We nini?
Kule kwingine ni Baba J bye bye.
Wapi? Wapi Babuidi wapi?
Wapi bwana wewe?
Wapi Babuidi?
Hebu funika kombe.
Mwanasheria yako huko nchini?
Ipo nchi hii.
Mimi mwanasheria yangu kajifungua.
Ampen.
Sasa mwanasheria yake ipo Uturuki anatengeneza shepu. Mpaka aje leo ushafungwa, ushateketea. Shughuli yako.
Maria Leonard Dida Pabu Jumamosi hii hapa.
Tunakutana hapo.
Tuendelee.
Bwana Dida pamoja na Babuidi kwenye Zandani leo bwana. Mrembo wetu aliyekuwa Miss Tanzania akaenda akaenda akaja akawa shemeji yetu. Mungu si Asumani, kamba ikakatika. Ikaenda ikaenda akawa shemeji wa taifa. Akachukuliwa na Idris Sultan sio kitaa. Ikaenda ikaenda we akachukuliwa na Mwinyi Mr. Da. Ikaenda ikaenda kamba ikakatika, hapa katikati akafanya vurugu nyingi sana. Sasa hivi akadondokea kwa Chibaba Whozu. Huyu tunamzungumzia Wema Sepetu.
Sepetu.
Wema Sepetu jana katika mtandao wa Instagram ameandika nini?
Instagram. Natamani kukata roho nife kabisa.
Mapema sana Wema.
Say. Hii ndo tunaita
Alafu hii sio mara ya kwanza Wema kusema hili jambo.
Kwa nini anapenda hii kauli?
Mimi nataka kujua akakumbwa na nini Wema Sepetu.
sasa hivi kuna ugonjwa Dida ambao inabidi watu wengi sana wasaidie vijana, unaitwa mental health, afya ya akili.
Mtu kujua. Kwa hiyo huyu ana afya ya akili.
Kwa sasa Wema atakuwa na afya ya akili.
Tatizo afya ya akili sio lazima uwe kichaa unaokota makopo, ni ile kuvurugwa tu. Kama hivyo unatamani kufa,
Sasa tukisema wote tuvurugwe hapa tutaishi.
mental health.
Wanajuana.
Afya.
Mwenye tatizo anajuana.
Juma.
Wema anatamani kufa.
Jamani, hii mara ya pili.
Yaani anatamani hata leo atoweke duniani.
Na sijui kwa nini hatuna watu wengi wanaofundisha saikolojia Tanzania.
Kwa nini Wema anapenda kutumia hii kauli mara kwa mara?
Hii kauli ya kufa kufa hii, anataka kufa mara kwa mara, anataka kufa, anatamani nitoweke duniani.
Kinamtokeaga kitu gani mpaka anakuja kuandika hivi vitu?
Unaona?
Mimi natamani sana mtu ambaye yuko karibu na Wema Sepetu, ambaye ni Whozu, wa kuzungumza naye.
Labda Dida mtu aongee naye au kama tuje kuzungumza, anahitaji mtu wa kuzungumza naye.
Kuna kitu kwake yani akipendi Wema.
Unajua sio akipendi, maisha yanabadilika.
Maisha yanabadilika. Pengine kaona sasa wenzangu wote nilokuwa nao kwenye platform ile kipindi kile amekuacha mbali, unajua zile.
Maisha.
Sasa unaona na mimi inaonekana nimekosea.
Nani kamwacha? Hapo hapo. Haya, aliyekuwa nao nani mwenye wafadhali? Nani uliyomuona pale? Maana wote nawajua.
Mheshimiwa Joketi,
Sasa yule ushasema mheshimiwa, yule mtoa kwenye grupu lao, hayupo hata kwenye grupu lao.
Sasa ushasema mheshimiwa ashatoka huko.
nani wa kina Irene Uwoya?
Kampita nini?
Hapa inawezekana tu anamuona mwenzake labda mapenzi yake
Tuanzie hapo.
Subiri kwanza kidogo tunarudi.
hapa.
Wasafi, Wasafi FM.
Baada ya kupiga mishe kuanzia January mpaka Disemba, sasa basi Ramada Resort Dar es Salaam inakuletea Cheers 2023. Njoo wewe pamoja na yule tukaribisha mwaka 2023 kwa show ya kibabe kutoka kwa Rais wa WCB Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Ni kuanzia saa 1 kamili usiku mpaka kuchee, yani from dusk till dawn, mzee wangu. Viingilio kwa Diamond VVIP meza watu 8 ni shilingi 7,500,000. Hapo utapata buffet dinner kuanzia saa 1 mpaka saa 4 usiku na unlimited sparkling wine na vinywaji laini na vikali vya aina yote. Lakini Platinum VIP meza watu 8 kwa shilingi 5,000,000. Hapa basi utapata buffet dinner kuanzia saa 1 mpaka saa 4 usiku na unlimited sparkling wine, vinywaji laini na pombe za aina nyingi. Also kwa wale wa general admission, single entry ni kwa shilingi 200,000. Tiketi zinapatikana Otap app. Ingia sasa uwahi tiketi yako, tufungue mwaka 2023 kwa bonge moja la burudani.
Haya Jamani, wewe niache, wewe
Usi Dida,
Wewe mwache wewe.
niache, niache.
sitakuwa na msaada na wewe.
We.
Sitakuwa na msaada na wewe.
Ah, wewe.
Wewe niache wana wewe. Wewe niache, subiri kidogo.
Aise.
Pambe mpaka pambe tena.
Hivi huoni adhabu hiyo?
Mimi naona.
Pambe mpaka pambe tena.
Subiri kidogo babu hili.
Dida, subhanallah.
Chukua. We kwenda. Sasa subhanallah, hiyo mbona kama unataka kunifanya mimi nimefanya jambo zito.
Hapana. Kwa situation anayoelezea Juma, usifanye.
Fanya. Mimi nakushauri
Dida, usifanye.
Sasa kwa nini tunaongelea hilo swala hapa ndani?
Mapema yote hii.
Mapema yote, kwa nini naipenda?
Tunaongea si ndo
Huu ndio shida kumshirikisha vitu off mic.
Yaani wewe hafai kushirikishwa vitu.
Yaani hicho tu.
Yaani wewe ndio utataka kutufanya sisi hapa kidogo tuweze kuchanganyikiwa.
Ndio.
Niliketch feeling baada ya kunielezea hiyo.
Catch feeling, umesikia kuna mtu kakatwa panga? Catch feeling hiyo vipi?
Haya, tuliowakutajia wote wamenaniliu. Mbona hawajafa?
Juma, adhabu anayopitia.
Ipi?
Yaani huyu Juma, nani Dirisa.
Yaani usio kuambiwa kitu.
Tuendelee na story yetu.
Huku na huku bwana Wema, watu wengi wamekalili. Huyu amesema kwamba eti kutokana na maendeleo ya wenzake. Maana mimi sijaona hata mwenzake ambaye mwenye mafanikio ya kushtusha ya kusema
Amna, labda anaona katika upande wa mapenzi wenzao wanaendelea, wenzake wanaendelea
mapenzi, kuna mtu
Kwani si ana chibaba?
vizuri.
anaenjoy kama yeye na babake.
Ana chibaba yeye.
Na wakimuona pia kwenye watu wakiwa wana comment vibaya kwenye page yake.
Mimi kuhusu Chibaba na Wema wakigombana nafahamu, yani najua wakiwa na furaha najua hapa sasa hivi wana furaha zao.
Sasa hivi wana furaha au hawana?
Sasa hivi wana furaha. Hapa katikati waligombana. Whozu kuna kipindi alikuwa apokei simu wakati Wema yupo mkoani. Maana Wema sasa hivi ana tour yake huko mkoani huko.
Wewe mambo ya mikoani.
Ehe. Kwa hiyo Whozu akawa apokei simu, akawa sana busy na S2Kids. Kwa hiyo kuna ugomvi ka upepo kalipita hapa katikati. Kwa hiyo sasa hivi wapo poa hadi Wema anaimba nyimbo za
Lakini sasa hivi wako vizuri. Sasa kwa nini anataka ku rest in peace?
kutokana wengi wanasema kwamba na wanukuu wananchi sasa walimwengu wa Instagram wanasema kwamba na baadhi ya marafiki wa Wema wamesema kwamba Wema bado hajakubali ule mwili wake wa sasa hivi. Unakuwa watu wanavyomcomment, wanavyomcheka, akiangalia mwili wake wa zamani na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Anajikaza.
Kwani nani alimpeleka akafanye vile?
Ni ushauri wa watu wengi na Wema kumbukeni alipata ofa. Sisi kama ICU tuliwatafuta madaktari ambao walimfanyia Wema. Walitokea Nairobi. Ni kampuni ambayo ilimpeleka Wema India. Ehe, na ilikuwa kwamba alikuja akagombana sana na Wema kuhusu Wema kumtangazia, kwa sababu alikuwa amfanyie Wema alafu wamtangazie.
Watangazo wao.
Kwenye page yao ya Instagram walimpost Wema tangia hatua ya kwanza, wamemfuata, wanamapproach kwa ajili ya kwenda kufanya hiko kitu. Wema akakubaliana nao.
Sasa wamrudishie mwili.
Sasa sikiliza, kutoka nahisi kuna kitu katikati kimejificha kutokana na Wema alikataa. Sababu unakumbuka Wema baada ya kufanyiwa alivyofanyiwa, Wema alivyorudi alisema kwamba amepungua kwa dawa za kupungua, alikuwa anauza
Sasa ngoja nikwambie kitu. Ile bodi la Wema lile la zamani lile linarudi je?
bodi kinanda. Inarudi. Wenyewe wataalamu wanakuambia inarudi.
Wale mtaalamu yupi? Tuliambiwa baada ya miaka 2, mbona miaka 3
Mtaalamu yupi unarudisha vipi?
Na mkumbuke Wema mpaka leo hajaweka wazi kama alifanyiwa surgery ya mwili.
naye? Sasa
Kwa manake kwa mujibu wako Juma ni kwamba Wema ule
kwani lazima upururuke vile mpaka mwisho jamani, umchukulie mpaka hips kila kitu.
Sasa labda walikosea wale kufanya.
sasa walikosea, alikuwa anatakaje?
Na ndio maana Wema akashikwa na hasira.
Wanakoseaje wataalamu jamani? Anashikwa na hasira.
Maana jana nimeona amebebwa na mashabiki hivi kama kitoto.
Wewe lazima ushikwe na hasira, ulikuwa una bodi tu ukipita tunakushangaa. Sasa hivi Wema akipita tugeuki.
Yaani hapo hapo tunanukuu maneno ya watu wao karibu.
Dida, kwa mujibu wako wageuki akipita Wema saizi.
Sasa tuna zamani tu watu Wema alikuwa akipita Wema,
Wema akipita
Alikuwa twiga twiga kweli.
wewe ala.
Sepetu. Yeah.
Wewe ule mzigo ule Mwenyezi Mungu alimjalia mashallah.
Wema akipita.
Leo haupo kabisa, haupo duniani.
Mzigo umekata. Kwa maana yake kwa mujibu wako na marafiki zake wa karibu ni kwamba ule mwili unamtesa.
Wema unamtesa bado, unamtesa japo anaonyesha kama anaupenda, lakini Chibaba ana enjoy kwa sababu ni mpenzi.
Sasa mbona Chibaba anauenjoyia tu?
Mpenzi ukishaingia katika dimbwi la mahaba Dida, hata uwe na kengeza, mtu atakwambia una jicho la dhahabu, kengeza lako silioni mama.
Uone. Sasa tunaurudishaje ule mwili?
Mwili sasa kile kilichokuwepo ndani kama kipo kinatakiwa kiende kutatuliwa.
Basi akakitatue.
Sasa ndio kashakorofishana na madaktari.
Wale wangeweza kumrudisha
Unaendaje? Wangeweza kwa sababu kuna wataalamu wanakwambia, mimi sio mtaalamu wa mambo, lakini ninavyowasikia watu na nukuu watu kwamba kuna wale ambao wanatumia balloon. Dida, nikwambia balloon unanielewa vizuri eh?
Vibaluni.
Vibaluni hivyo balloon, kuna kama mfuko tu hivi. Kama sio kazi.
Yote ya nini mpaka mtie mifuko?
plastiki tumboni.
Sio mfuko kama no, yani inakuwa kama nimeliona mimi jana, kuna mtu kanionyesha na akafanya kapungua, yani kawa mzuri vibaya mno, alikuwa pipa hili huku.
Baluni kama puto.
Wewe niambie mtu Huyo mtu mwili wa Eshekinde alafu arudi Dida awe kama wewe.
Sasa ngoja niwaambie.
Apige baruni.
Usuki.
Lazima ushtuke.
Kwa sababu kuna watu wengi wamepungua. Kuna Tesi Chocolate. Mbona mshangai? Na Tesi mpaka leo hajaweka wazi.
Yule kapungua vizuri.
Kapungua sasa kapungua vizuri, ili inatakiwa pale ukishapungua unatakiwa ufanye mazoezi kama vile Tesi anahangaika kufanya mazoezi. Tesi mpaka leo Tesi kapiga baruni lake safi.
Jamani, kuna mtu anasema wakati mnaendelea ananiambia huyu ni daktari. Anasema alichokosea ni kuto kuendelea na mazoezi.
Nini? Mazoezi alifanya Mona Love alitatuka.
Mazoezi na mazoezi yenyewe kama wito.
Umesahau.
Yani inabidi ufanye mazoezi ili kidogo na upate appetite ya kula, usogee huku tena.
Wema amekuwa mwembamba Idris wewe.
Lakini
Ameisha kweli.
Wema amepungua sana.
mimi Wema kapungua sana.
Wema kapungua sana.
Wema kapungua sana.
Say.
Alafu unajua yule mrefu alafu apungue.
Yule
Mrefu afu kupungua inakuwa kama
Sasa Wema zamani lile bodi lake lile.
Sasa
unakuwa kama
Watu tulikuwa tunaenda kumtazama tu.
tumwambie
Yaani watu wanasema hivi asimame tu, yani kiingilio hakuna.
asimame tu hivi.
Yaani mmoja mnajazana kama wote.
Na kweli na hicho kimo umenikumbusha, unakuwa kama askari wanachengwea.
Unapigana na mtu pasipokuwa sababu maalum, mtu mfahamu unapigana kisa Wema. Wema aongelewe vibaya tu, ngumi tuko mitaani.
Ilikuwa balaa kweli. Wema alikuwa favorite wa taifa,
Utakosa kuchanganyikiwa.
Unasema uchanganyikiwe.
sweetheart wa taifa.
Lazima upate mawazo.
Zamani watu wanaingia hujakaa vizuri, tattoo umechorwa huku, yani kwa balaa.
Hakunaga mtu, nikwambie kitu ndio Wema.
Wema mzigo ulikuwa mzito jamani.
Wema ana nyota yake. Yaani Wema ana jina lake kama alivyo yeye.
Kuna baba alishusha miwani hivi. Wema anapita kashusha miwani kama mpaka hapa.
Wema akipita wewe huko lazima wote mgeuke nyuma, mnatafutana.
Kaachia mdomo kama chewa. Anamtazama Wema yule anapita yule anapita.
Mnatafutana.
Kabisa.
Akasema tu mashallah.
Na alikuwa amejaa huku na shape yake maskini.
We, ala. We mchezo nini?
Kwa nataka kuniambia ule nani namba 8 wote hamna.
Hapa tu sisi tuna vigoma vya daku vyetu lakini nazo tumo na sisi. Sasa unachezea mzigo wa Wema
Usije ukaingia baluni.
nini?
Kwenye baluni.
Mimi hata nikiingia baluni hamna hata mtu atakayeshangaa.
Kwani baruni inakuaje? Yaani hiyo baruni upungui hivyo.
Au pungui hivyo.
Yaani baruni ipo hivi inakunyima appetite ya kula.
Hapa kwenye nilipo baluni, nikaingiza baluni tena.
Uingie baluni.
Weka alteza.
Hebu atakalteza. Wema alikuwa Wema, Wema kanyoka, Wema mrefu.
Hiyo baruni nzuri Dida, weka.
Sasa
Wema alikuwa anaitwa
Weka Dida baruni.
naweka Juma, si nitakuwa kama
Mzigo hapa tu baruni.
mimi sina tatizo la tumbo.
Dida usiweke baluni.
Kama una tatizo basi.
Jamani siwe.
Uko vizuri, baluni la nini? Ndio hapo mnachokosea sasa.
Jamani naweka alteza, baluni siweki.
Aya Juma, kwa tumbo hilo baluni la nini?
Yes, weke.
Yes, usiweke.
Mimi si unajua mwili wangu ndio huu.
Tumshauri Shekinde.
Ishikini kwa baluni na muhusu.
Baluni.
Tena matatu.
Aya meze.
Aliambiwa uzuri nilikuwa naye katika huyo mtu anatuonyesha hilo baruni lilivyo. Aya, akaambiwa hivi hii ukishawekewa, yani dakika 10 nyingi, ukishawekewa tu lile, yani pale pale hamu ya kula inakata. Unaweza wakati siku nzima ukawa unakunywa tu supu na vimaji.
Unaona balai. Sasa simateswa.
Kidogo ushashiba, kidogo ushashiba, ndio unatakiwa ufanye mazoezi ili ulikave. Ndio maana namwambia hivi, hata kama dada yangu inasemekana pia dada yetu Tesi amefanya hivyo, akazane na mazoezi, ajikaze kwenye kula, la sivyo hali yake atazidi kuwa mwembamba, atachosha sasa, atakuwa apendeza sasa kivangu akiwa mwembamba sana.
Kwa hiyo Wema kwa mujibu wa madaktari Wema kafanya nini?
Wale madokta ile akaunti yao mimi naikumbuka ile.
Yaani kafanya baluni au nini?
Yule sio
Ile
Sasa yule sio
baluni.
naona sio
baruni.
Yule sio baluni.
baluni ile.
Wema sio baruni.
Ile chesa mayai kabisa ile.
Wamemkata ule.
Inasemekana kwamba Wema yeye alifanyiwa kabisa ile nini ile.
Kukata utumbo.
Hiyo alikanusha.
Sio kata. Alikanusha. Si ndio ile ileta ugomvi, sintofahamu kwamba yule hadi madaktari wakaongea kutoka Nairobi wakasema kwa nini sisi tumekuchukua kwa gharama zetu ili uje ututangazie watu watuamini tupate wateja.
Asa natangaza nini mmenifanya kama hivi? Natangaza nini?
Sasa ulikuwa unajua hatua za mwanzo ulikuwa hujui.
Si hatua za mwanzo ulikuwa hujui Dida, uchukua papa alitangaza, alivyorudi akashika chupa, kama kuna picha moja naikumbuka ipo jikoni. Wema akashika chupa kwamba nimepungua na hii dawa ya kupungua nauza.
Kwa hiyo madaktari wakakasirika.
Wakakasirika.
Wakakasirika, ndio vile itakiwa awe anaenda na wamchukue wampeleke na kliniki, awe anaenda kliniki nenda rudi nenda rudi, alafu mwisho sasa hivi ingekuwa kama Hamisa Mobetto.
Kwa Dida yani nenda rudi. Yani kwa vizuri kabisa. Yeye tu ndo kagombana na wataalamu.
Alafu yote haya wanaume mnachotutafutia
Sasa kwa sababu kuna wengine wanafanya tummy tuck.
Ndo tatizo sasa.
yote haya. Wewe unafikiri nini?
Yaani sasa hivi hapa Juma
Wanaume ndio mnatufanya sisi tukaongeze mambo huko,
Wenyewe urembo mnaupenda.
wenyewe urembo unapenda kwa
Urembo
Sio
sababu sasa
mnaupenda.
tunaupenda kwa sababu moja, unamkuta mumeo ana mzigo mzito.
hivi Juma
Wewe mwenyewe na nini? Ndio maana tunatafuta na sisi tukafanya hivyo vitu vyetu. Umeelewa?
Juma nyewe wenyewe mnamwangalia Kim.
Nyie si mnamwangalia Kim Kardashian, Kim Kardashian, Kim Kardashian.
Sasa sawa, lakini na nyinyi pia wanaume mnachangia.
Mbona zamani mama zetu walikuwa vile vile pasi zao.
Kufanya nini?
Sasa ndo tatizo la sasa
Ah, nyesi ndio
Tena baba amezimika kweli kweli.
hivi. Sasa hivi ni vipi
utandawazi.
Sio utandawazi bwana.
utandawazi? Yaani Juma, sasa hivi unaweza ukakutana mwanamke ukaona kabisa kanawili, maskini ya Mungu, kapendeza, kwambia
Ndio.
Eti Sule Kato anauliza hivi, kati ya Sesi na Wema nani mwembamba?
Dida.
Sesi mwembamba bwana, usimta unamkosea Wema kwa staili hiyo.
Umeona eh? Sisi hapo wema kwa wema hapo.
Unamkosea sana.
Sesi ni mwembamba sana.
Hey.
Sisi ni mwembamba.
Unamkosea Wema. Sio
Sasa unaweza kumkuta mwanamke kanawili kabisa.
Sasa wanaume hawajulikani wanataka nini, mnataka mifupa, mnataka nyama, hamjulikani mnataka nini wanaume, ndio mnatuchanganya.
Dida, Juma unakutana naye dukani unamwambia mwanamke mashallah, umenenepa, umependeza, umenawili.
Tunavaa vigodoro nini?
Ile kumwambia umenenepa tatizo.
Kosa, kosa mama.
Ndo hapo mnaanza kuhangaika sasa.
Nenda gym huko tunavyohangaika na ile nini, zoezi la nini lile?
Wanavyohangaika la kurusha ile pila baluni kubwa lile.
La kurusha mipira la kwambia, mara kuchukua lile likamba lile kacha kacha kacha.
Gacha gacha gacha.
Vipi jamani?
Yote ni nyinyi.
Sio sisi tunakuja sometime Juma tunakwambia tu
Hivi ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie kitu. Hivi vigodoro vinavyouzwa, mwingine unamkuta kimepinda kimeenda juu, kingine kimekaa chini.
Dida bora uvae godoro.
bora.
Sawa, sawa, lakini nani anaotuta? Yaani wanawake wanavaa vile ili iwe nini?
Sasa kwani Dida mnakasirikaga nini pale ambapo Juma anakufahamu muda mrefu kabisa, mnafahamika?
Apendeze nguo imkae vizuri.
Kwa hiyo anakufahamu kabla hujapata pesa ulikuwa umechoka maskini ya Mungu, lakini anakuja na kuona anakuta Dida Classic Boutique pale anakuambia mashallah Dida, umenenepa, umependeza, Mungu kakujalia.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Mnakasirika nini pale? Mnaanza kukimbizana hivi kwambia kuna nini?
Sasa tuambieni wanaume, mnataka kongosho, mnataka bodi.
Sio wanaume Dida, hii ni nyinyi wenyewe mnapenda urembo.
Ni nyinyi wenyewe mnapenda urembo.
Kwa sababu mimi namnukuu Zari alivyokujaga nchini hapa, aliulizwa na mwanahabari akasema kwamba mimi sifichi. Kwa nini Watanzania wengi wanaficha?
Wanaficha
Kwani kufanya surgery kutengeneza mwili wako ni kitu cha ajabu?
ni kitu cha ajabu.
Sio kitu cha ajabu. Kuna mtu anataka kuzeeka, kuzeeka kupenda mwenyewe, ukiona una uwezo, maana ile nayo pesa inahitaji hela ile.
Ila ngoja nikwambieni kitu kimoja. Hizi surgery hizi za kutengeneza shape hizi, baada ya miaka 5.
Ndio. Ngozi ishashuka sasa.
Baada ya miaka 5.
Ngozi inabusu mchanga.
Inaporomoka.
Manake baada ya miaka 5 uwe na hela kuboost tena.
Mama, kliniki.
Sasa uko miaka 5 ikifika hela utakuwa nayo.
Haya ndo kama hivi Wema kafanya dada yangu, madaktari wameingia mitini.
Hawajaingia mitini.
Hawajenge mitini.
Wapo bado.
Wapo hapo Nairobi.
Wapo.
Jamani, sisi tumefanya nao ICU, walikuja mpaka kwenye hoteli moja ya Posta kule.
Lakini si ndo amemsusa?
Kutokana na makubaliano kayavunja.
Ndo hivyo yani, manake unamtegemea mwanadamu, yani unamtegemea yeye. Ukiona balaa tu kidogo linakutokea unamtegemea yeye.
Yaani sisi tunamfanya Mungu kama yeye ametukosea.
Yani Dida unakaa sasa hivi yani
Lakini mnanoga ya Dida.
Hata kama unanoga Juma,
Wewe
unanoga Juma.
hata Juma baada ya miaka 5
mwangalie mtu kama
Inakuwaje?
vitu vinateremka hivi hapa.
Haya, Juma, ngoja nikwambie kitu kimoja.
utafika kwa mambo ya dunia ya sasa hivi miaka mitano mingi.
Kwa mfano hapa
We Sharifa Mandimu Linasanga kazaliwa vile vile.
Vile alinasanga hajafanya.
Linasanga
La kwake.
Hivi yule Posh Queen naye.
analo muda mrefu.
La kwake. Hadi mama yake ipo vile vile
Posh Queen naye.
Poshira kwa Nicole
poshi. Nicole
We. We yule akienda mwembamba akirudi kaja kuweka nene pa kidogo tena vinyama vimeongeza. We.
nani?
Wako, subiri nikwambie. Ambao wana mashaka, ambao inasemekana, ambao wana mashaka nao, tuna mashaka nao, Nicole. Yaani ule sio mwili wake, sababu Nicole mimi alikuwa
Picha yake ya zamani uliipostigi.
ninayo, alikuwa mweusi afu namjua kitambo, nilimwonaga Sinza madukani.
Ana shepu ile.
Hana shepu ile. Haya, kuna Tueni.
Au tunasema jamani, sio kwamba tunasema vitu
Hao ndio wa zamani waanzilishi wa mambo haya.
We tueni lile swala.
tuna mashaka nao.
Tueni mbona mamake naye ana nani wewe?
Tueni. We, Tueni.
Tema mate chini.